Ni wasilembe tu yani.
Msibugi.
Hebu waambieni subscribe kwa Chipande. Waambie subscribe kwa KG Chipande.
Ona subscribe wewe, subscribe hapo wewe, usibugi wewe kwa KG Chipande. Msubscribe hapo.
Hakuna kulemba.
Wewe usibugi, msubscribe.
Ukibugi
Tunakufanya shopping this round.
Ukibugi namba ya shopping this round.
Omar that.
This round.
So guys, as I told you before that leo tutakuwa na wale jamaa kutoka nchini Kenya 254 ambao walikuwa wanakuja kwa minajili ya kujitambulisha na tuweze kujua kitu gani ambacho wanakifanya sana na tuweze kuwatambua vizuri sana hao wenyewe wametokea wapi na ni kitu gani ambacho wanakifanya na ni kitu gani ambacho wenyewe wanakitaka kiweze kufanywa juu yao ili mradi waweze kusaidika hao kama vijana kutoka nchi ya 254. Na nitawalika hapa ndugu zangu, ni karibuni hapa waje wote kwa pamoja ili tuweze kuzungumza kwa pamoja vizuri pole pole. Mwingine kuja isaidia hapa hivi. So guys, niko na ndugu zangu hapa wametoka 254. Sasa tuanze kujitambulisha mwanzo, waambie waitwa nani, alafu tukija hivi hapa pia.
Mimi kwa majina yangu naitwa Eric Charo, la majina ya wasanii naitwa Jarabajeti.
Aha. Jarabajeti Eric Charo. Na mwambie zako ni
Mimi kwa majina naitwa Morris Karisa, majina ya usanii naitwa Sungusungu Suzuki kutoka Kilifi County.
Aha. Sungusungu Suzuki kutoka Kilifi County, na huyu mwingine ni Morris Karisa, nyingine gani ile?
Eric Charo.
Yeah. Mwanzo ngoja tuanze kuuliza hii swali mwanzo. Acha niulize hii swali mwanzo. Hata usiende huko mbele. Nize kitu gani ambacho kilifanya mpaka nyinyi mkaanza kufahamika sana hapa Kilifi County? Tuanze na hayo mwanzo.
Ni mambo kufahamika sana ni mkali.
Mpaka watu wakaanza kuwajua hawa watu ni aina gani. Ni ipi ile kitu ambayo ilifanya mpaka mkajulikana?
Ni ile contact.
Gani sana sana? Nataka uangalie ile kamera pale ukiambia content gani ambayo inafanya mpaka watu wakaanza kuwafuatilia.
Ile kwa Kiswahili cha capital letter ile contact.
Okay. Ilikuwa inaendaje hiyo?
Ile kusema kwanza wewe ile Kiswahili ya kuvuta yani kizito. Ile kusema kwamba wewe kwa hivyo wewe siku hizi
Ama zile ni zile unabugi wewe, unafeli wewe.
Kwa vipi inaendaje? Hebu nataka muipige sasa nisikie inaendaje.
Usia.
Tembea ujue mengi wewe. Acha kubaki mtaa mmoja unafeli wewe.
Wewe ulizaliwa Kilifi County unakufa Kilifi County, tembea ujue mengi, acha kubugi wewe.
Kala mtu ujo kahala ujo kahala. Sababu bara mtu ujo kahala bonju na oherewe kwa kihi.
Unabugi.
Lola, tembea ujue mengi, tunapiga mbizi kwenye anga, tunatokelezea hadharani.
Macho.
Ngoja ngoja. Mulianza ku create mkaandika mahali ndio mkawa mna cram ama ilikuja yenyewe automatic?
Inaja tayari automatically.
Isi inakuja tayari automatically tayari.
So mkitaka kufanya content si kwa timu mnaenda mahali mwanzo mwende mkaandike mufikirie.
Watu tukiweka ile simu hivi, watu weka hivi, tutaandika tayari.
Zinaja tayari zenyewe tayari yani.
Kwa sababu anaona wewe zaongea alafu ukistop mwingine tayari ameanza. Nashindwa naona kama you guys mlicram mwanzo alafu mkaiweka hivyo ama natural.
Sisi hapana, sisi yani mmoja kishiko tayari hivyo simu. Akianza tunajua tunaenda vipi yani sisi wenyewe.
Sasa nataka kujua kitu kingine. Toka mwanzo hii content yenu iliwasaidia nini? Kitu gani ambacho kiliwasaidia na?
Bado kusema
Bado haijatusaidia.
Kabisa kabisa.
bado.
Bado.
Hakuna mtu yote ambaye maarufu amewatafuta labda akasema mumfanye kazi.
Bado.
Kabisa kabisa kabisa.
Bado.
Bado.
This is so bad. Okay, na tusiulize swali lingine lolote ambalo labda nyinyi mungetaka mtafutwe vipi na msaidike vipi mpaka sasa. Tusiende mbali sana. Kwako anza kwako mwanzo.
Sisi mkali, sisi basi tungependa sana hao mashabiki wetu kama wakubwa wetu watusapoti sana sisi.
Okay. Kwa kipi wataka wasupport kwa kipi?
Kipesa yani sisi tupate kama mambo na makani,
Za kufanya nini? Masuala ya shule labda yenyewe ama hii content nataka mnunue vifaa ili muendelee kufanya hii content.
kununua vifaa, tupige contact pia na tupate pesa kwamba tunaweza jenga nyumba nyumbani. Basi sisi ni full manyumba huko.
Okay. That's your side. Na wewe pia kitu gani ambacho ungetaka mtu ambaye ataona hino video aseme kwamba anataka kuwatafuta ili wasaidie kwa njia gani?
Sisi tunaona kwa yani tusaidike, sababu hata nyumbani tayari tunategemewa. Sasa hivi unavyotuona nyumbani tayari tunategemewa.
Okay. So you mean hii ndio kitu ambayo tuseme imeweka mjini.
Ni hivyo.
So guys, hawa ni vijana wetu kutoka Kilifi County nchini Kenya, na tusizungumze mengi kama vile ambavyo wenyewe mmewaona na video zao zimeenea sana na zimejulikana sana, lakini tusichukule advantage ya kwamba video zao zitatumika tu pasi wenyewe kulipwa ama pasi wenyewe kuweza kusaidika na zile video. Mwanzo niulize, zile video ambazo mnazitengeneza kwa TikTok mpaka sasa, kuna venye zinawasaidia kwa njia moja ama nyingine? TikTok inawalipa? Haijawalipa TikTok.
Bado.
Mko na YouTube account labda?
Bado hatujafungua.
Hatuna.
Sasa ni advice mimi hapa, Ya kwamba mkitoka hapa leo kwa KG Chipande, hakikisheni ya kwamba mnafungua YouTube mpya.
Oh, sawa.
Fungueni YouTube mpya, muipe jina, alafu tutaita tuna studio hapa ili tuweze kueleza mashabiki zetu ya kwamba nyinyi mko na jina fulani kwenye YouTube na mnataka watu wa support. I'm very much sure YouTube is going to pay you guys.
Ah, sawa sana
Sawa,
Ah, sawa, asante.
sana.
mjitahidi ile mwanzo. La pili pia niulize, kati ya wale wote ambao walishawaita, kuna watu ambao waliwalipa pesa nzuri ambayo iliwasaidia,
Ah, bado.
Hapana mkali.
so wanaotumia
Wanatumia vibaya. Mtu anaweza kuitita kupata ile kama 5,000 hivi. Sasa 5,000 si unakula tayari inaisha hiyo.
mtihani sana. Sasa nataka muambie wale ambao wanawatumia, muambie vile ambavyo wanabugi mwanzo tukimalizia.
Wanafeli kabisa hao. Kwanza wao tutafanya shopping this round hao.
Cheki nyinyi ambaye mnatuita nyinyi alafu hamtaki kutulipa pesa ya kueleweka nyinyi.
Nyinyi kwanza, nyinyi mnaona tutafanya shopping this round.
Tutafanya shopping this round nyinyi.
Kwanza nyinyi sasa hizi sasa wewe kama umetuita, kwa hivyo sasa wewe ndio elewane kabisa.
Ah, utulipe pesa nzuri
Hakuna kubugi.
So nyinyi mkiitwa kama kwa sababu mnataka kufanya biashara, you have been called kwa mahali mfanya biashara, huwa mnataka kuchaji vipi watu?
kulingana na hiyo biashara, kulingana na hiyo biashara.
Kulingana na biashara yake kama venyeko.
So ni maelewano kusema.
Maelewano.
Okay. So kama mtu mfano ana duka lake anataka mwende mkamadvertise duka, mnapatikana vipi?
Sisi kama kupatikana kama toka wapi wapi yani.
Tuseme sasa hapa Kenya, Kenya nzima kuna mtu ameona na anataka mwende mkamadvertise biashara yake.
Sisi mkali yani kusema ule ukweli kama tuna ile biashara venyeko. Kama ni
Nataka kujua mnapatikana vipi, wanawapata vipi, wanawatafuta vipi?
sisi tunaka Kilifi.
Na Kilifi County.
Kilifi County.
Sasa aje Kilifi County azurure awapate. Nataka kujua anawapata vipi? Simple question.
Namba zetu ziko kwa bio.
Namba zenu kwa bio.
Bio ya TikTok, namba zetu ziko kwa bio ya TikTok.
Waambie ni si mbaya pia 07.
0791 81 14 72.
Nitaweka hiyo namba hapo, ambaye ako na chochote na pia eka yako na pia.
0757 64 92 08.
So hawa jamaa bana, kama una chochote wataka kuwaokoa, kuwasaidia bana, yaruhusiwa. Nitaweka hizo namba zote mbili hapo pamoja na majina yao yale ambayo anatumia, ili yeyote ambaye ako na chochote wakati wote aweze kumpamba zake na zake, ili ziweze kuwasaidia, kama tulivyosikia kwamba ni watu ambao wanategemewa nyumbani, na hii kazi ambayo wanaifanya ili waweze kujipatia kipato chao cha leo na kesho pia, au sio? So mimi niwashukuru tu sana, sizungumze mengi. Thanks for coming guys a lot. Sawa? Next time bana, mje tena, nikiwaita mje kwa minajili ya kwamba mmefungua YouTube channel ili tuweze kuambia wafuatilie, na niko na hakika itawasaidia.
Sawa, asante sana. Sawa, asante sana.
Sawa sana mkali.
Kama mna lolote waambie la mwisho.
Mimi ni cha kuambia ni wasilembe tu yani.
Msibugi.
Hebu waambie ni subscribe kwa Chipande. Waambie subscribe kwa KG Chipande.
Ona subscribe wewe, subscribe hapo wewe usibugi wewe kwa Chipande. Msubscribe hapo.
Hakuna kulemba.
Wewe usibugi, msubscribe.
Ukibugi
Tunakufanya shopping this round.
Ukibuki namba ya shopping this round.
Omar that.
This round. Mara hiyo hiyo.